Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. It's another fine moment. Ninashukuru Mungu kwa fursa hii, ninashukuru Mungu kwa uhai. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye hii channel, na kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Hapa utajifundisha mambo mengi ya Roho Mtakatifu ananitumia kama chombo kwa kudeliver ujumbe wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bila Roho Mtakatifu I'm nothing at all. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa nataka kuzungumzia tu kuhusu karama za Roho Mtakatifu ya ziko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, ukisoma ukiteremka hivyo ya kuna hizi karama, kuna prophecy. Let me read them. Nitazisoma kuanzia mstari wa 4. Basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye mmoja. Tena kuna huduma tofauti na Bwana ni yeye yule. Ya Roho Mtakatifu ni yule mmoja anayepeana karama ya maarifa na ya hekima, mwingine imani, faith, mwingine anapewa karama ya kuponya, na mwingine anapewa karama ya muujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina ya lugha, tongues, ya mwingine fasiri za lugha ama kutafsiri lugha za ndimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mtu akauliza, is it possible to get the whole gift? Yani inawezekana mtu kupata hizi karama zote? Ndio. Roho Mtakatifu ni yule mmoja, si mnaelewa jinsi tu neno lilivyotuambia kwa Wakorintho. Roho Mtakatifu ni yule mmoja. So anapofanya makao kwetu, automatic hizi gift, kama umejaliwa ama kama una neema kubwa, wengine wana neema, wanatembea na neema na they are very blessed, yani Mungu ako nao sana. So unapata huyu Roho Mtakatifu anapofanya makao ndani yao, automatic the all gifts, karama zote zinakuwa kwa mtu huyu. Anaweza ponya, anaweza fundisha vizuri sana. Yani hapo anatembea na roho wa hekima, at the same time ana roho wa maarifa, at the same time anaweza toa unabii, at the same time anaweza perform miracle, yani muujiza. You see? Roho Mtakatifu is not limited. Unapotembea kwa kumtii na hofu yake, kwa kuwa mwenye haki na kuwa mkamilifu, hakika atakufanyia mambo ambayo ni makubwa na ya ajabu. Yes. So swali lingine ni kuwa, is it a must for everyone to speak in tongues? Ni jambo la, how can I put it? Ni lazima kila mtu aongee kwa ndimi. Nitajibu kulingana na mujibu wa Biblia. Sitaki kuongea mwenyewe watu wakasema, oh, she is just using her own mind. Yeah, anatumiwa na shetani ama anaongea tu kulingana na mawazo yake. Sitaki hivyo. We're going to base on the word. So nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Matendo ya Mitume 2 kuanzia sura ya, I think it's 4. Lakini wacha nianzie hapo juu ndio mtu aweze kuelewa. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Yes, they were in one accord according to English King James Version. Yeah. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Yes, kila mmoja wao. Unaona, kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tulikuwa tuna argue kidogo na watumishi wenzangu kuhusu hii, is everyone ama wote tunaweza pokea hii karama ya speaking in tongues? Jibu ni yes, kwa sababu siku ya Pentekosti hakukuwa na limitation kuwa baadhi ya watu waliongea kwa ndimi na kundi lingine halikuongea. Tunaambiwa wote walijazwa, wote wakaongea kwa ndimi tofauti jinsi Roho alivyowajalia. Yes, Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kutoka hapo nyinyi nyote mnajua sasa kuongea kwa ndimi ni kitu ya muhimu, maana pia ina strengthen your faith, inakuza imani yako kulingana na kitabu cha Jude. Let me just read for you. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Neno linatuambia, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu, ya imani yenu iliyo takatifu, iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu ni kuomba kwa lugha. You can pray in tongues. Na hiyo ni muhimu sana kwa Wakristo wote kukuwa na hiyo gift, kwa sababu speaking in tongues ama kuomba kwa Roho, it confuses falme za giza. Ya, inachanganya falme za giza.
And what you speak with God is a very important thing. You receive instant miracle, unaweza pokea uponyaji wa instant. And another thing ni kuwa angels watakuhudumia kwa sababu kuna lugha tofauti za wamalaika na za wanadamu. Yeah. So tamani sana kuongea za wamalaika. Ya Mungu peana za wamalaika na anapeana pia za wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So usiseme kuwa you don't speak in tongues, it's not a must you speak in tongues. Ni lazima na ni muhimu kwa sababu hiyo gift jinsi nilivyokuwa nimesema, it helps wakati wa vita unapoingia rohoni na uongee kwa ndimi tu, ina confuse falme za giza, mapepo watatoroka, Lucifer atasimama karibu na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndimi haifundishwi, inakuja automatic kama siku ya Pentecost. Hakuna vile tunaambiwa wa mitume walifundisha watu kuongea kwa ndimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The Holy Spirit alipowafikia wote walianza kuongea kwa ndimi. So mtu asikudanganye kuwa this gift unaenda shuleni you are being taught, no, it's being misled. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna anayeenda shuleni kufundishwa kuongea kwa ndimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hope kufika hapo tumeelewana. Aha. So ndio yafaa ujue uko na gift ya kuongea kwa ndimi. Enda tu kwa room yako ama enda mahali ambapo ni privacy, private, ama mahali ambapo ni pasiri, mahali ambapo pametulia. Ukiomba ambia Mungu, ninataka hiyo gift iliyo ndani yangu ya kuongea kwa ndimi ianze kutumika sasa hivi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, and automatic utaona matokeo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni hayo tu. Kama kuna swali lingine mtaweza kuuliza na hakika Roho Mtakatifu atajibu. Shalom.